Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinatV. We know what you need.
Kushiriki kwa niaba ya kushinda. Twende tukaonyeshe uwezo wetu ilhali, kwa sababu pale kuna watu mbalimbali, huwezi kujua unatokea wapi. Kwa hiyo timu yangu imekuja kuonyesha ushindani na sio kushinda.
Okay.
Yeah.
Na ushindani mnaonyesha kweli.
Yeah, na ushindani tunaonyesha.
Okay.
Yeah.
Kuna timu yote ambayo mnayohofia?
Hapana. Hakuna timu tunayohofia.
Okay.
Yeah.
Sawa, kuna namna Nifa maybe alikucheki mara baada ya matokeo yale ambayo mliyapata mkazungumza nani, kwa sababu yeye ndio sponsor mkubwa wa timu yake.
Hapana, kunicheki, lakini kuna baadhi ya wafanyakazi wa pale pale ofisini walinicheki wakanipa pole na maisha yakaendelea.
Okay.
Yeah.
By the way, umekutana na semaji, umekutana na semaji leo?
Nani Ally Kamwe?
Eh.
Mchawi tu yule naye.
Eh?
Yule naye mchawi tu.
Kwa nini unamuita mchawi wakati ulimwajiri awe kwenye timu yako?
Chanzo cha sisi kufunga goli nyingi ni Ally Kamwe. Kumbe ile mechi bwana alibeti.
Ah.
Afu mimi nilikuwa sijui. Ndo hapo. Tumefunga goli mbili kakimbia kaenda kuchukua lake. Ama mlimuona? Alikimbia. Unaona?
Watu wanauliza Paten, kwani ndio tunajua ni mashindano ya Samia Cup ambayo yako mwezi wa Ramadhani. Watu wanauliza au kumpa mkataba na dili ilikuwa dogo sana ndio maana akaamua kukuchoma.
Hakutaka misingi. Kwa sababu mimi nilimwambia bwana brother, nakupa mkataba tunakulipa kiasi hiki hapa. Akasema wewe msitaki lako yote nakuja kukusupport tu. Hapo kwenye kusapotiwa hapo ndo nilipoumia mimi. Kwa hiyo nimejifunza wakati huu hapa kwamba kwenye mashindano lazima pawe na figisu. Kwa hiyo mimi kwenye timu yangu bahati nzuri au mbaya mtu wa figisu sina. Yeah. Ndio maana akaniwini.
Okay.
Yeah.
Wewe ulimwangalia mwamba ndo kama ndo mtu wa figisu.
Nani?
Ally Kamwe.
Yes.
Ally Kamwe alitaka aje ni support kwenye timu. Kuna Ally Kamwe Saidi Saidi. Tena kama Saidi Saidi ndo kanipigia simu analalamika kabisa, nikasema jamani, komredia mkubwa hivi analalamika hana timu. Ikabidi nimvute kwenye timu yangu awe kama manager. Au sio bwana? Naye kanikimbia. So risk. Yeah.
Watu wanauliza kwamba Team Paten imefungwa sana na wewe Dulla Makabila ni kama brother yako. Vipi hajakupeleka kule anakoendaga kule tupate hata matokeo?
Hapana, mimi siamini mpira kama kuna uchawi, kwa sababu mpira ni mchezo wa wazi, sio tofauti na muziki ujue. Muziki sio mchezo wa wazi, muziki unaenda kurekodi, autotune inapunguza sauti na kuwa kali. Mpira ni mchezo ambao unaonekana kila mtu anauona, kwa hiyo sidhani kama kweli unaweza uchawi ukasaidia kwa kiasi kidogo, lakini sio kwa kiasi kikubwa kukutana na timu ambayo inajua. Kwa hiyo mimi nakubali tulizidiwa kimchezo na tukaadhibiwa.
Tuko kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ni vitu gani ambavyo vitatu Paten anajizuia kabisa kuvifanya?
Swali gumu sana. Kitu ambacho najizuia sio vitatu, ni kimoja tu, kusema uongo, na kipindi hiki nachukiwa sana kwa sababu nimekuwa ni mtu wa ukweli. Yeah.
Okay.
Kabisa.
Okay, that's great.
Kuna ukweli ambao ushai kusema ukakuletea matatizo?
Ukweli mimi nasema hata kwenye timu yangu, oh, mimi na uwezo wa kucheza namba, naambia ah, wewe huwezi kucheza mpira, una vibe na mpira. Yaani kiufupi kwenye timu yangu hamna namba. Kwa sababu kuna mtu mwingine anakuambia hivyo anategemea umwambie, ah, basi poa wewe subiri nitakupigia simu. Kumbe ndo umemtupa hivyo. Kwa mimi nampa makavu ile hali tusisumbuane asione mimi ni muongo. Yeah.
Kuna namna unaotumia mwezi huu mtukufu wa Ramadhani kuandaa kazi zako na ili mwezi unapoisha uweze kuachia kazi?
Hapana. Hapana.
Okay.
Mimi nipo tu. Yeah.
Okay, hapo alipokuuliza kuhusu vitu vitatu ambavyo unajizuia kuvifanya mwezi wa Ramadhani, nitegemea pengine utasema zinaa, kwa sababu vijana wengi ndio tunaona ni kitu ambacho kinawasumbua. Paten wewe hausumbuliwi kabisa.
Sasa unajua mwezi wa Ramadhani inasadikika Allah Subhanahu wa Ta'ala kawafungia mashetani. Kwa hiyo ukiona paka unazini mwezi wa Ramadhani basi wewe ndio shetani alobakia. Na wewe ni mfuasi wa shetani. Kwa hiyo mimi sio mfuasi wa shetani. Yeah.
By the way, kwa kumalizia, natamani kufahamu DM yako kwa upande wa watoto wa kike, kwa sababu tunajua jina limekuwa, ngoma unachapa zinaondoka.
Mimi bado sijakuwa, unajua nikikaa na watu wangu ambao naamini wapo katika stage fulani wamevuka, nakwambia fulani kako DM, naambia we bado hujatoka. Yaani kwenye game navyosikia kwamba kuna watu wakikuDM tu basi wewe ndio ushatoka. Kwa mimi wale watu bado hawajani DM, kwa hiyo bado mimi sijawa maarufu. Nikiwa maarufu nitaambia. Yeah.
By the way, bado unawasiliana na Zuchu sasa?
Yeah. Zuchu ni dada yangu ambaye kila ngoma itakayotoka lazima sikio lake lio limepita pale, na akiniambia ni mbaya basi nitaachana nayo kwa sababu yeye ni mkubwa kuliko mimi kimziki na kimiaka pia. Yeah.
Nilikuwa natafuta nafasi ya kuongea na wewe kuhusiana na kuna rumors ambazo zilikuwa zinaendelea kwamba Paten baada ya kutoa ule wimbo wa Afande kwamba ulisainiwa chini ya Zuchu na kuna mapato yake alikuwa anachukua. Natamani kupata ufafanuzi kuhusu hili swala.
Hakuna mapato yote. Zuchu ni kanisaidia mimi kama mdogo wake, na pia napenda kumshukuru sana. Hata mama yangu hajawahi kupata nafasi ya kukutana na Zuchu, lakini katika watu ambao wanamwombea dua Zuchu ni pamoja na mama yangu, kwa sababu mara nyingi nikifika nyumbani mama anajivunia kuwa kama mimi, na mimi mara nyingi najivunia kuwa kama mimi kwa sababu ya Zuchu. Kwa hiyo hakuna chochote anachochukua katika mziki wangu. Yeah.
Sawa, alafu maliza kabisa. Juzi DJ wako alifanywa interview akasema bado anakaa chumba analipa shilingi 15,000. Kama sio 15,000, 25,000. Paten, wewe unakaa chumba unalipa shilingi ngapi? Lakini pia ni kweli kwa you guys bado unalipwa shilingi 50,000 kwenye shows zenu?
Yeah. Unajua mtu anaposema nalipwa 50,000 haimaanishi kwamba ndio kiasi anacholipwa. Hapana. 50,000 mimi nalipwa ni kiasi kidogo tofauti na ambacho watu wanawaza. Unajua mimi nimeimba na Zuchu, mtu atakapokuja kuniomba hela nikimpa 20,000 ananijaji tofauti. Wewe umeimba na Zuchu unanipa 20,000. Unaona, kwa hiyo mimi inawezekana nisiimbe 50,000 lakini siimbi kile kiwango ambacho nyinyi mnadhani kwamba mimi. Yeah.
Sasa mimi nikushukuru brother.
Shukrani sana.
Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.